Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajab Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa 12 2024, saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 saa za Afrika ya Mashariki. Kwanza ni muktasari wa habari zenyewe za moto. Butembo, wazalendo watwangana wao kwa wao. Lubero, FARDC ya wachapa vibaya waasi wa M23 huko Matembe na Kasege. Kivu Kaskazini, takriban waasi wasiopungua 15 wa Alliance Fleuve Congo M23 na RDF wapoteza maisha baada ya mapigano makali huko Luofu. Na karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, na kabla ya kwenda na taarifa hizi nikumbushe tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Kwa hiyo unahitajika kuungana na Baraka1 TV kwa ajili ya kurahisisha operation hii. Lengo letu ni kuwapelekea wazalendo chakula kokote ambako wanapatikana ndani ya mikoa mitatu, Kivu ya Kusini, Kivu ya Kaskazini pamoja pia na Ituri. Big up kwa Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, pia na big up kwa Bwana Rama K kutoka South Africa. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi za habari kutoka huko Kivu ya Kaskazini. Takriban waasi wasiopungua 15 wa Alliance Fleuve Congo M23 wapoteza maisha baada ya mapigano makali huko Luofu. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC yawatia hasara kubwa muungano wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF huko Luofu tarafani Lubero jimboni Kivu ya Kaskazini. Tangazo la jioni ya tarehe 13 mwezi wa 12 2024 kutoka kwa msemaji wa jeshi la FARDC. Luteni Mbui Regan asema waasi wasiopungua 15 ndio waliopatikana wamekufa na vifaa vingi vya kivita kukamatwa kutokana na waasi hao kutoka kwa waasi hao baada ya kukimbia. Ndani ya siku yake ya 10 dhidi ya mapigano makali na magaidi wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF, zaidi ya vijana wao wapiganaji wa kundi hilo wamepoteza maisha na silaha nyingi kukamatwa tokea hiyo siku ya tarehe 12 mwezi wa 12 2024 ndani ya sehemu kubwa ya Luofu katika utawala wa Bamate. Mpaka sasa eneo lote hilo lipo mikononi mwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo. Mashirika ya kiraia yanataka ulinzi uzidishwe maradufu ili kuzuia tena ujio wa mashambulizi mengine kutoka kwa waasi wa M23. Hii ni Baraka1 TV. Na mbara taarifa hizo moja kwa moja tunaingia huko huko Lubero ambako majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC ya wachapa vibaya M23 huko Matembe pamoja na Kasege. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakishirikiana na wazalendo tokea tarehe 11 mwezi wa 12 2024, vikosi vya majeshi ya FARDC na wazalendo wameonekana kuendeleza kichapo kikali dhidi ya muungano wa Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF na M23 kusini mwa Lubero mkoani Kivu ya Kaskazini. Kutokana na Luteni Regan Mbui, msemaji wa upande wa kaskazini, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC limekalia kijiji muhimu cha Matembe ambacho hapo mwanzo kiligawanyika mara mbili pamoja na kijiji cha Katwe, Kimoka pia na Luofu. Ushindi huu umekuja baada ya mapigano makali yaliyofanyika dhidi ya waasi hao wa M23.
Kijiji cha Kasege kinachopatikana kilomita 60 kutoka Lubero Center, ambacho kilikuwa kitovu cha mashambulizi kutoka kwa waasi hao wa M23, kikiwa ni kijiji muhimu mno, lakini bado kimesalia mikononi mwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo, kutokana na madai ya Alliance Fleuve Congo, M23 pamoja na RDF wakidai kwamba vikosi vya waasi wa FDLR wapo nyuma wakisaidiana na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, shutuma ambazo msemaji huyo wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo upande wa kaskazini Luteni Reagan Mbuyi amesema kwamba FARDC haina haja ya waasi hao ili kuweza kutetea nchi, lakini wapo sambamba na wazalendo, maana ni wapiganaji wa akiba wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo kutoka Lubero, na moja kwa moja tunajirusha maeneo ya Butembo ambako wazalendo watuangana wao kwa wao, mashirika ya kirahia yatia neno. Jiji la Butembo mkoani Kivu ya Kaskazini la mkia ndani ya hali ya sintofahamu baada ya makundi mawili ya wazalendo kutwangana hiyo tarehe 14 mwezi wa 12 2024 kwenye kilima cha Tabora, ikiwa ni ndani ya hifadhi ya chuo kikuu cha kanisa Katolika ICG magharibi mwa jiji, na hivyo kuleta wasiwasi kwa wakahaji. Asa Paluku, mratibu wa muungano wa vijana wazalendo Front Nord, asema mapigano yalianzishwa na kundi la wazalendo Ngane Mavina na Munzambaye maarufu kama Furi. Majibizano hayo yalidumu karibia lisali moja na kusababisha wakahaji wa Nyengere, Malende, Katsa, Vukondi na Vutsundo kubaki na mashaka na wasijue nini la kufanya. Yote hayo yalitokea baada ya mzalendo mmoja wa kundi la Tabora kunyanyaswa hiyo tarehe 13 mwezi wa 12 2024 kwenye kazi za kijamii maarufu kama Salongo. Ijumaa askari wetu alikamatwa na kupigwa vibaya na wazalendo wa Mavina wakati akijielekeza Nyengere kuchukua mchanga. Tulipokuja kumchukua ndiyo fujo hizo zikazuka, na hivi hali yake ni mbaya sana, yuko hoi tabani, wanasema wazalendo wa Tabora. Mashirika ya kiraia yashuhudia tukio hilo na kulilahani kama alivyolahani tukio hilo mratibu msaidizi wa shirika la kiraia Societe Civile du Congo Bwana Junior Mumbere Mbakulirai.
Asante sana kwa kuniuliza ile swali. Swali ni kweli nilitaka kujulisha ya kwamba asubuhi mapema huku kwetu mkifransa wanasema vers ma 4 kulikuwa kabisa vilio vya risasi na ilitokea ku mambo gani? Kulikuwa muzalendo mumoja alikuwa iko najilekeza kwenda kubeba, kwetu wanasema kubeba sable, kwani walikuwa biko nafanya yenye kwetu wanaita salongo, na ilikuwa mukifransa wanasema vendredi le 13 décembre 2024. Ule mmoja wa officier wa Tabor alikuwa na enda juu ya kubeba ile sable namna nilikuambia mukifransa, na alienda Kungengere. Kufika kule akakuwa arrêté na wa majimaji pale Mavina, na hivi alipigwa sana karibu afe. Kwa sasa anapata matibabu, na ile njo ilikuwa jambo kubwa yenye ilifanya kwamba hata mpaka samedi Watu wengine wanatoka ndani ya mji na wengine kweli wanabaki, lakini biko na mahoga ndani ya moyo zao. Kwa mfano tukitaja watu wengi wenye wanapima kutoka kidogo na wengine wanakuwa na oga pale ku Vuesi, Ngengere, Malende, Katia, Vukondi, Vusondo, Ngule, Kasongomi na kando kando, inaleta hoga ndani ya watu, na ile njoo ilisababisha ile vita kati ya vikundi mbili. Nilitaka kujulisha ya kwamba hivi vikundi mbili kuko ingine yenye iko mungambo ya Mavina na ingine iko ngambo ya Tabor, na kuko kukosa masikilizano ndani yao, na kupitia yenye wanaita mukifransa barriere yenye wanaitia ngambo ya Tabor na Malende, na hii njo ilisababisha vile vyote vyenye vilipitikana. Yenye napasha tena kujua kuivi mambo kaya wazalendo yenye inapatikana mukilima ya Tabor au Tabora, mu concession ya ICG, ile njo ilikuwa ilifuatiliwa asubuhi asubuhi ya samedi 14 Décembre 2024 na wale wa majimaji wengine au wenyewe wanawaita wenyewe wanapigania nchi yao. Donc kwa ile njo tulitaka kujulisha ni ya kweli kabisa, lakini sisi kama shirika la raia hatufurahie jambo. Tunajua ya kwamba katiba yetu wanapigania inchi na katiba yetu namuna au wanasema ku article yake ya 64 wanasema wanapigania inchi na biko wenyewe wanapenda inchi yao, na hivi tuliwaomba ya kwamba wasipigane ndani yao au tusipigane ndani yetu. Tunajua ya kwamba mu Grand Nord kuko wa ADF wanaua watu usiku kama mchana, na kote ya Petit Nord kuko wa M23 RDF wanatusumbua pia. Hii wakati iko ya kuunganisha nguvu pamoja juu ya kupiganisha wale wadui, lakini si wakati ya kupigana ndani yetu, kwani tukipigana ndani yetu na pale tunaleta njia kwa adui kuingia bila shida na kutunyang'anya nchi yetu. Na mbona tunajua ya kwamba vita ya waasi, vita ya wenyewe wapende amani kwetu iko wanyang'anye udongo yetu na marishese yetu, na inaomba tunafungua macho hivi tusipigane tena ndani yetu, lakini tuungane pamoja hivi tuespere, namuna wanasema mkifransa, kwa amani na maendeleo kwetu. Mimi ni Junior Mumbere Mbakulirai, niko vice president kunako coordination ya Société Civile du Congo.
Na baada ya kuweza kumsikiliza mratibu msaidizi wa shirika la kiraia Societe Civile du Congo Bwana Junior Mumbere Mbakulirai kutoka maeneo ya Beni akishuhudia tukio hilo na kulilahani. Hii ni Baraka1 TV. Kwa maelezo mengine zaidi endelea kuwa pamoja na Baraka1 TV kwa kupata habari za moto kila wakati. Usisahau tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Kwa hiyo ungana na sisi ili kuweza kutimiza kile ambacho tunakifanya kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu. Saidia Mzalendo, unasaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na mimi ni Rajab Akili Kabonga. Tukutane pia wakati mwingine majira ya saa 6 mchana, saa 9 mchana na saa 12 jioni. Chao chao.